Wapenzi wasikilizaji wa MOSOBA TV, mahali popote mnapotegea, hapa Makararangwe, Kuria Mashariki na Kenya nzima na dunia nzima kwa ujumla, makala haya yanawajia mbashara kupitia MOSOBA TV. Ninaamini wale ambao mko karibu na mimi, mko na simu kama hizi. Kama uko na simu kama hii uinue, lakini kama uko na mulika mwizi, usiinue, kwa sababu hiyo haiwezi ikakupeleka mahali sana. Inaweza kukusaidia mawasiliano hapo kijijini peke yake, kuwasiliana kwa mambo madogo madogo. Lakini kama una simu kama hii, unaweza kuingia kwenye YouTube channel ambayo jina lake linaitwa MOSOBA TV. Unaweza kusubscribe na pia kushare na watu wengine ili waweze kupokea jumbe ambazo huwa zinawakilishwa pale. Leo hii ni siku ya pekee na tunatamatisha kambi letu la Makararangwe mwaka 2023 na ushuhuda mkuu, great testimony. Dada Daisy ana ujumbe wa pekee, atusimulie alikotoka. Aliwahi kuwa katika ulimwengu wa giza, akatoka pale, aliingiaje? Yale aliyoyaona pale ni mambo yapi, na pia alitokaje pale ndani? Dada Daisy, simama uelezee huu umati na dunia nzima kwa ujumla, jina lako kamili na ushuhuda wako mtamu. Karibu.
God is good all the time. Kabla nitoe ushuhuda, tunaomba mfunge macho tuombe. Mtakatifu Baba na asante kwa ajili ya masaa haya. Bwana, ninapoenda kutoa ushuhuda huu, hebu tufungue masikio ya kiroho tuweze kuelewa. Nimeomba machache ya kufikia kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Daisy Gisunte kutoka Kegonga Central. Ushuhuda wangu naomba mtulie ndipo mtaelewa vizuri. Nilipokuwa class 6 nilikuwa ninaishi na mama mdogo, sitawaambia jina, nitaficha. Sasa yeye ako na mali sana, so nilikuwa ninafurahia kukaa na yeye. Alikuwa ananipeleka tuseme kwa saloon, ananipamba vizuri, cutex napakiwa, nywele nasongwa, lipstick, wanja, yani umeiona vile mrembo anakaa mwenye amepaka makeup. So nilikuwa nakaa hivyo. So tukazoeana kabisa na yeye. Siku moja alikuwa na pete kwa kidole, akatoa akaniambia, hii ni zawadi yako, uwe unaringa nayo. Aliniambia niwe ninaringa nayo. So ilipofika siku ya kwanza nikaringa na hiyo pete vizuri, nikionyesha marafiki zangu niko na pete. Ilikuwa ya blue, ilikuwa ina shine vizuri kabisa. So ilipofika siku ya tatu nikaota, ilikuwa ni kama ni ndoto, lakini si ndoto. Ilikuwa ni kitu, ilikuwa real. Kuna kitu ilikuja nikasikia ni kama ni upepo, hapo ni usiku. Ilikuwa ni kama ni upepo unavuma unavuma unavuma, nikajikuta kwa gate ingine pale kuzimu. Kumbuka ndani ya maji shetani amejenga nyumba za kifahari kule. So nilijikuta huko. Nilipofika kwa gate hiyo, niliambiwa humu ndani huwezi ingia na nguo zako. Nikatolewa nguo vizuri. Nguo niliyopewa ni mini skirt yenye nafika hapa, na shati ilikuwa tumbo cut. Wale ambao tunavaa tumbo cut, mini skirt, ole wako. So ilikuwa ni mini skirt, tumbo cut, na nywele niliyosongwa sitawahi sahau, ilikuwa piece ya blue imechanganywa na ya white. Kumbuka hapo unasongwa kwa sekunde moja.
Nikapakwa rangi, rangi zote, necklace nikaekewa. Nikaambiwa sasa kwa hii hall yetu hizi ndizo vitu tunaingia nazo. Alafu nikapewa high heel. Unajua high heel? Nikasema yani leo, yani nimekuwa mrembo kuzidi warembo wote. Haya, nikapelekwa kwa rumu ya kwanza. Rumu ya kwanza niliyoingia, wale ambao wanakukaribisha ni wasichana warembo kabisa, hawana nguo hata moja, wako na makucha marefu na meno imetoka nje. Nikaambiwa karibu, alafu wanakuchekelea wakipiga makofi kwenda nyuma. Nikatoka hapo nikapelekwa kwa rumu ingine, ilikuwa umeona mtu amepiga suti, yaani wanaume wameng'ara na suti, wananiongelesha lakini hawana kichwa, lakini anaongea na wewe vizuri. Nikatoka hapo nikapelekwa kwa nyumba, sijui kama naweza rudisha huko niende nibebe zile pesa. Yaani kuna mapesa, umeiona pesa? Kuna mapesa, ndio maana tunaenda kutafuta pesa huko. Yenyewe shetani ako na pesa. So nikaenda nikaambiwa ukihitimu kiwango chenye utapewa utakuwa tajiri, hizi pesa tutakugawia. Tukatoka hapo tukaenda kwa hall. Sasa kuna hall kubwa, unaona wale ambao wanaenda kutafuta utajiri kuzimu, ndio mnaelewana. Pasa alikuwa amewaambia mnaelewana, utaishi miaka 10 ya raha, na huku Mungu alikuwa amekupangia utaishi miaka 100. Miaka 10 uliopewa kuzimu ikiisha, hapa nje wanaona umekufa. Huwaga ni jini wameweka kwa sura yako. Sasa watu wanakulilia, kumbe si wewe. Wewe umepelekwa kuzimu. Sasa kazi yako huko, umekaa kwa kiti. Kuna ndege, mandege makubwa. Sasa hao ndio yanakuuma. Na ukumbuke hauna nguo, uko uchi. Yanakuuma. Ole wako ujaribu kwenda, ujaribu kupiga nduru. Ukipiga nduru wanafungulia mende. Mende wanakupanda kila sehemu. Ichinyende. Si maserebe, ichinyende. Wanakupanda kila sehemu. Ukipiga nduru tena, mnajua scorpions. Vitoromoni ndo zinakuja kukuuma. Huwezi kufa hadi ile miaka ambayo Mungu alikuwekea, unateswa huko ndani. Kwa hivyo wale ambao tunaenda kutafuta tutaishi maisha ya raha, mwishowe ukufe. Haukufi, unaenda kuteswa huko. Sasa ikafikia hapo, nikaambiwa nataka nianze kazi. Kazi niliyopewa ya kwanza, mnaona hizi nywele tunasonga, unaweka nywele si yako, unakanyaga nayo tu vizuri. Sasa hiyo ndo kazi nilipewa ya kuweka mihuri. Kumbuka penye hiyo nywele inatoka, kuna room fulani, kuna nyoka mkubwa ambaye ana kichwa cha mwanamke, ananyolewa nywele baada ya masaa 3. Tuseme saa hii amenyolewa nywele ya blue, after 3 hours ananyolewa ya white, kila rangi zote za nywele ananyolewa. Sasa sisi tunaweka, unakuja kanisani, umeweka hiyo nywele si yako, unaimba nakaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu. Mpendwa, nywele hiyo nimekueleza penye natoka. Nilipoendelea ikafikia wakati ninaambiwa nitoe sasa kafara ndio nirithi zile pesa. Niliambiwa nitoe mama yangu kafara. Nilipokataa, hapo nilikuwa sasa high school. Madamu amekaa huko. Nilikuwa napitia mateso ya ugonjwa, sana sana ugonjwa. Lakini walimu hawakugundua chenye nilikuwa napitia. Sakuri Girls, madamu ndio ile amekaa huko. Madam Roslyn ndio huyo, alikuwa mwalimu wangu. Sasa nilikuwa napitia mateso. Mpendo, hakika kwa Mungu kuna raha, kwa shetani kuna mateso. Unaambiwa utoe kafara, unaonea mamako huruma, unaambiwa kama hutoi wanakuweka kwa kitanda hospitalini, unalala wiki nzima. Saa hizo unatandikwa, si bure. Unajua kilichokuwa kinanitandika ni nini? Mifupa ya watu waliokufa.
Mifupa ndio nilikuwa napigiwa nayo. Sometimes nilikuwa nafura miguu, sometimes kiuno, siwezi tembea vizuri, nilikuwa natembea tu hivi. Ni kwa sababu ya kazi na mateso. Cheo wengine niliyopewa huko wakati nilikuwa huko, msiniogope, nilishatoka huko. Najua naweza toka hapa nipite hapo nione kila mtu anatoroka. Sasa nishatoka huko. Cheo ingine ni kufanya ma accident na kuteka makanisa. Vile nilikuwa nafanya, nilikuwa na hiyo pete, sikutolewa hiyo pete. Unaambiwa enda kwa mfano Switzerland. Nilikuwa naingia, yani ukiambiwa unaenda Switzerland, wanakuambia sema Switzerland. Ukisema Switzerland, ukimaliza land, ushasimama huko. Ukisema naenda Kenya, ukishasema nya, uko Kenya. Ukisema naenda Tanzania, ukishasema nia, umesimama huko. Sasa nilikuwa nafanya hivi, unapewa pete. Kumbuka kuzimu, shetani ako na screen, ana watch. Hata saa hii anatuangalia tu, lakini atashindwa. Haizi kuingia wewe. Ana watch kila kitu chenye kinatendeka. Kila magari yanayosafiri ana watch. Sasa nilikuwa naambiwa kuna basi fulani liko nchi fulani, tunataka damu. Inabidi uende. Kumbuka ni huruma, uko na huruma. So ulikuwa unaingia, ukitaka kufanya accident unaingia kwa hiyo basi, ama kuna mbinu nyingine nilikuwa natumia, nasimama kwa barabara hivi. Kumbuka kuna mtu ananiona, ninataka huu mguu wangu, ninauweka tu hivi. Iwapo gari itaguza hii kidole kubwa ya mguu yangu hii kubwa, ndio sasa zinagongana, ama wengine wanasema gari ilitoka brake, sijui zimegonga ukuta. Hakuna. Huwa shetani sasa anahitaji hiyo damu. Na kama kwa hiyo basi kuna mtu mmoja tu mwenye aliomba na imani, haiwezi anguka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi anguka. Kwa hivyo unaposafiri, hata kama ni kwa baiskeli, haujui shetani ametuma nani huko kwa barabara. Omba kwanza, endesha baiskeli yako. Hata kama ni pikipiki, omba kwanza uendeshe. Ingine unakuta kwa basi kuna akina mama, kuna watoto, kuna vijana. Nilikuwa naona huruma, ninalia. Ukiwaangalia hivi watu hawana makosa, lakini shetani anataka damu zao. Sasa unaambiwa uangushe hiyo basi, na uko na huruma. Nilikuwa najaribu nijizuie nisiangushe. Nikiangalia mbele kuna kidole ilikuwa inaninyosha inaniambia fanya kazi uliotumwa. Kama hautafaulu kuangusha hiyo basi, unarudishwa huko, unaenda kutandikwa, unatandikwa, unatandikwa. Alafu kuna wale watu ambao wanatolewa kafara. Rafiki yako amekutoa kafara. Waga mili ni mingi huko kuzimu. Sasa unaambiwa usombe. Kumbuka vile mtu amekufa vile ni mzito. Sasa unaambiwa wewe ndio utasomba hao watu. Hata kama ni usiku mzima utamaliza, wewe ndio utasomba. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kwa Mungu kuna raha. Usitamani kwa upande wa shetani. Kuna kitu ingine nitasaidia vijana. Kuna wale ambao tunapiga picha siku hizi selfie. Tunaweka vidole hivi, mara hivi, unadhani ni style. Utajikuta kuzimu. Kwa sababu unapofanya hivi ama hivi ama hivi, hizo zote ni saini ambazo unapigia shetani saluti. Utajikuta huko aje? Umepiga hivi, umepost. Wanachukua picha yako, wanakuangalia. Wanaona kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, wanakukujia, wanakufuata. Ukienda wanakuambia wewe ni mmoja wetu, tunataka ututumikie. Ukikataa wanakuambia si wewe ndio ulitutafuta. Sasa unashangaa niliwatafuta aje? Anakuletea picha, mbona ulikuwa unatupigia saluti? Hapo hakuna njia yenye utatoka hapo. Hapo umeshaingia hivyo tu. Sasa unaanza kulaumu. Alafu kitu kingine, shetani ni muongo. Mtoto wako anaweza sumbuka, umupeleke aombewe. Anaweza kama anataka mtengane na rafiki fulani, unasikia anaweka uongo ndani yake, anasema fulani ndo ananiroga, fulani ndo amenifanya hivi. Shetani ni muongo. Nilipoendelea hivyo, kwa sababu ya muda, atakayekuwa na swali ataniona kando huko, nitamwambia.
Ngoja niwaambie jinsi nilivyotoka. Lakini nasisitiza kuwa unapoimba hapa mbele, funika kichwa chako kama we ni mwanamke. Shetani anasoma Biblia. Biblia inasema ni aibu mwanamke kumwabudu Mwenyezi Mungu kama hajafunika kichwa chake. Shetani anakushawishi, "Ah, kwani vile umesonga hii nywele yako imependeza hivi, tena unaenda kufunika? Achilia watu waione." Shetani anasoma Biblia. Unapoimba hapa mbele, umevaa nguo imefika hapa, kuanzia hapa hivi kuja juu. Mpendwa, shetani huwa anainua manini mabawa, anasema hakika hawa ni watu wangu, ona jinsi wanavyonitumikia. Hapa hivi, hii sehemu msione, hii sehemu ni takatifu. Sasa unapokuja na vitu vya kishetani, Roho wa Mungu anahama hapa. Unakuta mtu amevaa nguo imeandikwa Tetema, amesimama hapa anaimba. Mwingine shati imechorwa picha kubwa na amesimama ameimba. Before uimbe, jihubirie mwenyewe kwanza. Je, huu wimbo naenda kuimbia watu, mimi matendo ninayofanya ni yapi? Nitawatolea mfano. Madam, simama. Madam huyu nikiwa high school nilijifunza kitu kimoja kwake. Madam anatufunza kila siku, nguo yake ni refu, nywele hajaisonga nywele ingine. Jifunze kutoka kwa madam wetu. Barikiwe madam. Yaani nilikuwa nafurahia, ni nini kitaweza kunitoa humu ndani nikuwe kama madam? Lakini sisi vijana tutajikuta kuzimu pasipo sisi kujua. Huko ni mateso. Ndio utaendesha gari nzuri, lakini ni mateso. Kitu ingine, unapokuwa unaelekea kufa, shetani anajua, kwa mfano, anajua mimi nitakufa tarehe fulani, miaka yenye niliwekewa, nitakufa tarehe fulani. Hiyo time inapofika, anaamka, anatuma deputy. Kuna shetani mkubwa, yeye huwezi muona. Deputy tu ndo mnaona. Wakati wa meeting huko mbele, kitu cha shetani mkubwa ni moshi tu mnaona, ama mnaona nyoka ikiongea. Deputy ndo mnaona. Wakati ambapo mnatoa ushuhuda, ushuhuda wa shetani uko real, si wenye natoa hapa, kwa sababu hamukuona. Unaenda huko, ulituma uteke basi uangushe ama utoe damu. Unaenda huko na damu, uwagu umechota, unaweka kwa meza, unasimama unasema, "Mtukufu Shetani, ulinituma sehemu fulani, ndo huyu nimefaulu, damu ndio hii." Makofi inapigwa hivi. Makofi unapigiwa nyuma, kwa sababu shetani hapendi vitu, anafanya vitu kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnashangaa? Msishangae. Kitu ingine, kuna hizi nguo jeans. Jeans, mnajua jeans? Can you imagine hiyo jina jeans lina maana gani? Jeans. Jeans. Hebu ongea kwa sauti, jeans. Alafu unakuta Mkristo anafanya nini nayo hapa? Anaimba. Yaani, hebu ambia rafiki yako hivi, tunaishi kwa neema ya Mungu. Nawaambia, wengi tunafanya vitu pasipo kujua. Lakini unajua, pastors wanajaribu kutuhubiria. Mnaona ni upuuzi. Unasema, "Ah, maisha ni yangu, shughulika na yako, mimi sipangwingwi." Sivyo ndo tunasema? Sasa wewe utapangwa.
Welcome to Mosoba Channel. Subscribe.